Right business, tuko katika the right place, and I believe as we are working, as we are fighting to achieve our goals, kila kitu kinaenda kutimia kabisa tukiwa tunaendelea kupambana navyo na tukimuomba Mungu akatupa that opportunity, I'm telling you tunaweza tukafika mbali zaidi. So karibuni sana katika our Brain Breakfast. Na Brain Breakfast tunajua ni one of the session ambao tutajifunza, ndo the main session ya topic ambao tunakuwa tunaongea au tunakuwa tunajifunza the important things. Na kwenye message ya leo niliyotuma jana, nilisema tutaongelea jinsi gani ya kudiscover your purpose. Actually nilikuwa namaanisha jinsi gani ya ku unlock your full potential. Unlock your full potential. Utadiscover more, utadiscover your purpose more kama uki-unlock your full potential. What do I mean when I say uki-unlock your full potential? Juzi wakati tunatoka Magoroto nilikuwa nimepata bahati ya kukaa na kiongozi Blandina, na tunajua Blandina, she's among the very successful lady katika biashara yetu in network marketing industry. Na Blandina akaniambia kuna vitu vitatu alikuwa anavisoma, alivisoma katika kitabu cha Joel Nanauka, na alisema one of the katika hivyo vitu vitatu ndo binadamu anavihitaji ili kweli kusema huyu mtu amefanikiwa. Kitu cha kwanza anahitaji mtu kuidentify, yani kuidentify ile purpose yake, kuidentify ile purpose yake. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Alafu cha pili, mtu anatakiwa unlock potential yake, unlock potential yake, afanye kitu to the fullest katika ile full potential yake. Cha tatu ni kuachieve malengo yake. And I think this is the most important session kwa sababu most of us maybe tuna potential kubwa sana ya kufanikiwa, tuna potential kubwa sana ya kuachieve vitu vikubwa katika maisha yetu, lakini tupo tu tumekaa, tumejichukulia poa, we are relaxed katika ile situation ambayo maybe ipo. And I think this is about time tuhakikishe we are really living to the fullest potential ambao sisi tunatakiwa tuishi nayo. And I can tell you, unaweza ukakaa hapo ukasema, okay, Wilbard, unamaanisha nini potential? Kuna mtu alidefine potential, Joyce Meyer kama tunamfahamu, alisema potential is a priceless treasure kama gold. Okay, potential ni priceless treasure kama jinsi ilivyo gold. Na alisema all of us have gold hidden within, ndani yetu, but we have to dig and get it out, guys. Tunatakiwa tuichimbe hiyo gold ambayo ipo ndani yetu, tuitoe nje, and that is living to our fullest potential. Na kuichimba hiyo gold, kuitoa nje, and maybe hii session itakusaidia kwenda kuchimba hiyo gold na kuitoa nje, and then you can live to the fullest potential ambayo unayo. Na speaking of living to the fullest potential, guys, kila mtu amezaliwa na wings. Everybody hapa amezaliwa na wings to fly. Hamna mtu amezaliwa ili aishi maisha yake kucrawl, kutambaa tu, hapana. We were born to sky, to what? To fly high, to soar high like eagles, kama kwenye yani tukae juu ya mawingu kabisa. Hakuna mtu ambaye amezaliwa atambae chini kama nyoka, but we were all born with wings tuweze kufly na kufika mbali zaidi. If you think yourself kama ni mtu ambaye nimezaliwa na mabawa na natakiwa ni fly nifike mbali zaidi, and I can tell you utatafuta a way ya kuweza kutoka hapo ulipo na kugrow zaidi. So you have wings hapo ulipo. The only thing you need to know is to learn how to use your wings and fly. Hiyo ndo potential yako ambayo utaenda kuidiscover. Learn how to use your wings and fly. The moment you learn how to use your wings is the moment you discover your potential na umeanza kwenda kufly and becoming successful, my brothers and sisters. So this is very important. Let's make sure wote tunavyoanza hapa to discover our potential, tufahamu kwamba kumbe there's more to life. Hatutakiwi tuishi maisha ya kawaida tu, but there's more to life. We are not supposed to settle na the result ambazo tunazo. There's more to life, and this is the brilliant, brilliant session I know itatusaidia maybe tuweze to unlock the potential ambayo ipo ndani yetu. Your full potential sio kama ni destination fulani hivi. Wengi wanachukulia bana potential yetu ni hapa tulipofika au ni sehemu ambayo tutafika. Hapana, hii ni njia ambayo itatupeleka katika uhuru au ukombozi in one way or another. It is a path, okay? Ni path ya journey ya kwenda kwenye ukombozi from your own limitation to the limitation ya watu ambao wanakuzunguka, ambao wanakuchukulia wewe ndo maisha yako. Bana, wewe ndo maisha yako, this is how you're supposed to live. Hapana, there's more to life. So reaching your Potential itakuhitaji wewe, cha kwanza uhitaji utapata, utatakiwa kuwa na practice, lazima you do practice, lazima uwe na courage, lazima uwe na self awareness ili iweze kukusaidia kutoka hapo ulipo. Sisi wote tuko hapa kwa sababu tunasaidiana, kila mtu aweze kumsaidia mwenzake kutoka katika ile kwenda kufikia ile full potential ambayo anahitaji. So it is very important to make sure every single person of us anapambana, ana fight ili aweze kufikia the full potential ambayo anatakiwa kuifikia katika maisha, katika biashara. Unaweza ukajikuta umesettle but umesettle for less, kumbe una uwezo wa kuachieve vitu vikubwa zaidi. My brothers and sisters, sijui kama mnakumbuka hii story ya this amazing guy. And I think hii siku ingetokea mwaka 1954, ingetokea upo katika hii barabara ya kuendesha magari inaitwa Affley Road Track, iko Oxford huko England. Ingetokea saa 12 jioni, ile saa 12 dakika 10 jioni siku ya Mei tarehe 6 Mei, ingetokea huko pale, I think ungekuwa among the people, among the few luckiest people to witness a great moment of a human potential. Namaanisha nini? A great moment of human potential. Duniani, toka dunia imeanzishwa, hakuna mtu alishawahi kukimbia a mile ndani ya dakika within less than 4 minutes. Dunia haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kabisa, na imeshakaa kwenye medulla oblongata yetu. Wanasayansi wameandika record kwamba duniani hakuna mtu hata mmoja, binadamu, sio mtu, mwili wa binadamu is not capable wa kukimbia a 4 minute, I mean, kukimbia a mile ndani ya dakika 4, in less than 4 minutes, yani kukimbia kilomita 1.6 ndani in less than 4 minutes. Hiyo ilikuwepo ipo. And guess what? It was a chilly spring evening with a ile kulikuwa na kaupepo kana blow vizuri that particular day, earlier mapema kabisa, ilikuwa mvua imenyesha nyesha kidogo pale. And you know what? Wakati hao wakimbia riadha wamekuwa wameset pale katika kuanza kukimbia, and then yule mpiga kipenga akapiga ile bastola juu and akaset race, kila mtu akaenda, and that is when the next world record ilikuwa made, guys. And this world record alimake huyu anaitwa Roger Bannister. Ni kijana ambaye alikuwa na miaka 25. Yeye alikuwa ni mwanafunzi, ni medical student huko Uingereza, who went against the conventional training ambayo ilikuwepo and akafanya something ambacho hakijawahi kutokea duniani. Unaambia it has been believed kwamba hakuna binadamu yote anaweza akakimbia that, and then Roger Bannister did it. Roger Bannister akafanya, alikimbia mile moja ndani ya dakika 4, yani in less than dakika 4, yani alikimbia mile moja in 3 minutes and 59.4 seconds. Ali break the world record, na hiyo iliandikwa kwenye vitabu, iliandikwa in different places kwamba kumbe binadamu ana potential, ana capability ya kuweza kukimbia that. Guys, do you know ilikuwa ni impossible for human being kufanya hivyo. And baada ya Roger Bannister kukimbia that, guess what happened? In the next few years, kila mtu, vijana hadi watoto wenye miaka 13, 14 waliweza kukimbia zaidi ya mile moja in less than 4 minutes. What changed, my brothers and sisters? Kilichobadilika ni nini? Kilichobadilika ni perception, the mindset. Roger Bannister alichange mtazamo wa binadamu, alichange binadamu akasema kwamba kumbe a human being can run, a human body is capable of kukimbia in less than 4 minutes, 1 mile in less than 4 minutes, and everybody else akaamini, everybody else akabelieve kwamba kumbe it is possible and I can do it. So kila mtu akapambana, akaona kwamba I say kumbe ni kitu ambacho kinawezekana. And I'm telling you, everybody, watu kibao wakawa wanafanya hicho kitu na ikawa it's not a normal, ikawa sio kitu cha kawaida tena. So what did this guy do? This guy alifanya to the fullest potential. Alilive to the fullest potential. Alikuwa ni mwanariadha but alikuwa na train, alikuwa na mind yake, ali push mind yake akasema, you know what, this is not my fullest potential.
Sio kwamba sisi hatuwezi binadamu kukimbia that, but I can prove the world kwamba it is possible. And I'm telling you leo, it is possible kuishi your fullest potential, guys. It is possible kuishi yale maisha ambayo kweli unataka kuyaishi with this life ambayo tunaishi hapa. And kuna jamaa mmoja Marekani ni physiologist anaitwa Abraham Maslow. Alipublish a paper kama theory fulani hivi, akasema a theory of human motivation. Aliita a theory of human motivation. Katika hii theory alidescribe popular hierarchy ambayo ni ya mahitaji ya binadamu, ni hierarchy of needs model, okay? According to huyu Maslow, anasema if you want to get to the top ya hii hierarchy au to the top ya hii pyramid and fulfill your full potential, you'll have to build a solid base kwanza. Yani ili ufike to that fullest potential, lazima uende kwanza kutengeneza ile solid base. So solid base ambayo alikuwa anaiongelea ni hizi hapa. Ameongelea kama hapo unaona katika ya chini kabisa ameongelea ni physiological, ili kweli tuishi ile fullest potential. Roger Bannister yeye ameishi that fullest potential, lakini kuna vitu alivipitia and these things are ndo hivi ambavyo nataka nishare na wewe hapa ili uangalie kweli na mimi nikivifanyia kazi hivi vitu, will I be able to live au to reach my full potential? And I want you to listen to me very, very careful. Cha kwanza anasema physiological, hiyo ni ya kwanza, bar ya kwanza au nani ya kwanza, level ya kwanza aliongelea ni hiyo physiological. Hii ni akaongelea mambo kama ya breathing, food, water, sex. Hizi ni vitu vya physically mwili ambavyo maybe una desire na vitu kama hivyo. Lakini pia aliongelea upande wa safety. Block inayofuata aliongelea ni safety, more physical safety, okay? Security of your body, security ya employment yako or resources zako, morality, family health, labda na property, vitu kama hivyo. Lakini akafuata nyingine akasema love and belonging. Watu binadamu tunataka kuwa na urafiki, marafiki, familia, ile intimacy. People, these are the things people need. Lakini pia akaongelea kwenye upande wa esteem. Esteem akasema ni ile self esteem, upate uwe na ile confidence yako, achievement ya na respect of others, respect by others, vyote hivyo kuweza kuwaheshimu watu wengine, lakini pia kuweza kuheshimiwa na watu wengine. And then ndo ufike katika ile ya juu ambayo inaitwa ni self actualization, ambayo hiyo sasa tunakuja kwenye mambo ya morality, creativity, spontaneity, tunaongelea problem solving, lack of prejudice, acceptance of facts na vitu kama hivyo, ndo utafika to that full potential. Now alivigawa kidogo, akasema hizo building blocks zimekuwa katika few fundamental. Akasema building block ya kwanza, zile mbili za mwanzo, alisema hizi mbili za mwanzo tunaziterm kama physical security. So wewe kama wewe, ili ufikie that full potential, lazima uhakikishe kwanza you have that physical security. Nikisema physical security namaanisha uwe na afya bora, uwe na huo muone, yani uwe na ile afya bora. Hauwezi kweli uka live to your full potential kama bado your health is not good, guys. Kama you're not eating well, you're not exercising, you're not getting enough rest, you're not drinking enough water. Lazima mwili wako uwe vizuri. Roger Bannister asingeweza kufika, asingeweza kukimbia that mile kama asingekuwa anakula vizuri, asingekuwa anafanya mazoezi, mwili wake ungekuwa uko weak, unaumwa, asingeweza kufanya to the fullest potential. Hata sisi guys tuna kazi, si ndio? Tunafanya kazi, tuna shughuli zetu. Tusipokula vizuri, tusipokuwa na afya bora, tutashindwa kuwa active, tutakuwa tuna struggle katika kazi zetu ambazo sisi tunahitaji kuzifanya. So ya kwanza, Maslow anatuambia ni lazima tuhakikishe tunakuwa na ile physical security. Tuhakikishe kwanza miili yetu iko vizuri, ndo tuende kufanyia kazi ile full potential yetu. Lakini kingine akaongelea emotional security. Kwenye emotional security hapa aliongelea ni ile a need of belonging katika vitu kama hivi. Hii hapa ipo ina cover zile Ile third block sasa, ile block ya tatu. Block ya tatu ilikuwa inaongelea, block ya tatu alikuwa anasema ni block ya tatu ni nini? Let me check. Ni love and belonging, okay? So kwenye emotional alikuwa anaongelea kwenye block ya tatu pale, ile bar ya tatu kwa inaongelea love and belonging, okay? Anasema binadamu emotionally tunahitaji kuwa belong katika a certain community, a certain activity. We need hiyo belonging, okay? So ni muhimu sana kuhakikisha tunapitia that, okay? Tunapitia that belonging. So a need to belong in a critical survival mechanism that keeps us safe na integrated into the family and unit. Na wanasema hiyo sio kwa watoto tu, maybe watoto wanataka kuwa pamoja na watu na hiyo mambo ya security na vitu kama hivyo, lakini pia hata watu wazima sometimes maybe watoto wahitaji sana ile kuji take care security, kwa sababu wazazi watawaangalia watoto wao. Lakini what about wewe mtu mzima? What about wewe mtu mzima? Most of the times watu wazima wanakuwa depressed, wanakuwa stressed na shughuli na activities na vitu tofauti tofauti, ndio maana they don't really settle their mind. Hapa akili yako inabidi ikae vizuri, your mind has to settle vizuri, usiwe na madepression, usiwe na mastress, usiwe na vitu ambayo yatakufanya ushindwe kufocus katika the activities ambazo unazifanya ili uweze kufikia your fullest potential, okay? Lakini pia kingine alisema ni environment, okay? Your environment. Environment ni muhimu sana. Environment anamaanisha ni uwe na access ya kupata information. Je, mazingira ambayo upo yatakufikisha to the fullest? Kama mazingira ambayo upo yatakufikisha to the fullest potential, kuishi ile fullest potential yako, you need to have information. Unatakiwa uwe na taarifa. Ndio maana tuna attend meetings, ndio maana tuna attend sijui tuna attend MMS, ndio maana tuna attend events. Na ukialikwa kwenye any event nenda. Roger Bannister alikuwa ni mwanafunzi wa chuo, alikuwa na nafasi, alikuwa an environment ambayo alikuwa nayo yeye ilikuwa inampa nafasi ya kuweza ku research about kupata access information about human physiology, umeona, and friends katika colleague yake were able kumpa some few ideas na vitu kama hivyo. So it is very important, an environment that is rich in resources is another key factor ya kuweza kulive your full potential. So this is so important. So hakikisha kama kweli unataka kuachieve something in your life, hakikisha, do I have enough information about each kitu? Mi nataka kufanikiwa, mi nataka kufika level manager. Do I know what it takes to get to manager level? Do I know what it takes? Mi nataka kupanda cheo kwenye ofisi yangu. Do I know what it takes to get to that level kwenye ofisi yangu? Do I know what kind of kazi na information sahihi ambayo natakiwa niitumie at my workplace inisaidie niweze kugrow katika hii position? Do I know what it takes? So information is very important because itakusaidia kuweza kufika katika the most prominent figure ambayo unataka uifikie in your life, okay? Lakini pia kingine na cha muhimu sana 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 alisema ni hizi zile mbili, the final two blocks za zile mbili kwenye ile pyramid zile za juu kabisa. Ngoja nikurudishie hapo uweze kuziona hizi za juu. Ya kwanza ni esteem pamoja na self actualization. Hizi block mbili yeye alizisema zinatengenezwa na mindset. Utaziachieve hizi block mbili by mindset. Mindset is often the highest mountain to climb when it comes to reaching our full potential. My brothers and sisters, mindset ni kitu kigumu sana. Anasema ndo mlima mkubwa, ndo mlima mgumu ili kuweza kufikia full potential yako. Yaani watu wengi hawafikii their full potential kwa sababu their mindset, wana very low mindset. Mindset yao iko chini sana, mindset yao iko ndogo sana. Mindset yao is not the best. They are negative sometimes, they are skeptical na maisha, wanapewa maybe opportunity and they can't really grab it kwa sababu they don't believe in that. Maybe mtu unakuta anaonyeshwa kwamba this can become a powerful opportunity kwako, this can become a powerful chance ya wewe kugrow in your life, But maybe mtu anakuwa skeptical because of the background na vitu kama hivyo. So our mindset is very important when it comes kwenye kufikia your full potential. So let's make sure kuanzia sasa hivi unafanyia kazi mindset yako. Be positive all the time, be knowledgeable, jisomee, tafuta information, attend things ambavyo vitakujenga mindset yako kwa sababu zitakusaidia kufika mbali. When Roger Bannister cracked the 4-minute code mile, ile the 4-minute mile, he also broke through the physiological barrier. Ile physiological barrier kichwani kwa, sio psychological barrier. Alivovunja, alivyokimbia that 1 mile in less than 4 minutes, alibreak ile psychological barrier. They were already a psychological barrier kwamba binadamu hamna, binadamu huwezi kukimbia that much, huwezi kukimbia that fast. It is proven, ipo scientifically kwamba no human being is capable of running that. So alivyokimbia Roger Bannister tayari aliblock ile barrier katika kichwa chake, providing a visual of possibility that allowed other runners kuona kabisa kumbe hichi kitu kinawezekana. Then watu wengine walivyoona kinawezekana ndo wakaanza kukimbia, na waliona kinawezekana baada ya Roger Bannister kukimbia. And that means mindset ya watu na wenyewe ikaanza kufunguka, ile barrier, ile psychological barrier ikaanza kufunguka, ikatoka, wakasema like, you know what guys, I can run that. I can run like huyu jamaa. I can run like that. I can become successful. I can become a supervisor. I can become a manager. I can work best at my office. Naweza nikapewa the best worker sijui award. I can do that. Ukiwa na that perception in your mind, tayari you are on your way to live and reach your full potential katika kila kitu ambacho unataka kukifanya. So my brothers and sisters, that was the ni ile hiyo pyramid ya Maslow aliongelea in that way, akasema it is very important for a person ambaye kwanza unataka kweli ku live your full potential. Hivi ni vitu vichache ambavyo unatakiwa ku make sure unavifanyia kazi. Now let's know the 10 ways. Sasa tuzifahamu hizi 10 ways, 10 ways to reach your full potential. Ni njia zipi, ni vitu gani ambavyo vitatusaidia tu kufikia our full potential? Njia ya kwanza au number one, cha kwanza ni kudevelop a growth mindset. Sawa sawa, eh? Wote tunatakiwa to develop a growth mindset. A growth mindset itatusaidia sisi kuweza kufikia our full potential. Marekani mmoja anaitwa Dr. Carol aliandikaga research, alitengeneza research kwamba ambayo inaonyesha kwamba embracing challenges, focusing on effort over outcome and having a belief that you can grow and improve are critical components ambazo zitatusaidia kufikia our full potential. Yani alisema ukifocus na effort, achana na outcome, achana na matokeo, focus kwenye effort yako. Akasema having belief, ukiwa na imani ya kwamba I can succeed, I can get to my level, ukiwa na imani kwamba I can grow, ukiwa na imani kwamba you can improve, those are few components ambazo zitakusaidia wewe kuweza kugrow. You can grow a growth mindset. Start by recording and celebrating your small wins. Umeachieve kidogo, umegrow kidogo, anza kucelebrate. Celebrate kale kadogo ambacho umekaachieve, and then next time piga another step. Work with a coach. Tafuta a person ambaye atakuwa na kucoach, tafuta a therapist ili mindset yako ikakaa vizuri. Tafuta a therapist, tafuta mtu ambaye you can talk to, I set mindset yako vizuri, aifanye mindset yako ishift to the fullest. A developed mindset, a growth mindset ukicompare na a fixed mindset. A growth mindset ni ile mindset ambayo haiavoid challenges. Yenyewe itaview challenges kama opportunities to grow. Itaview challenges kama an opportunity ya kufika katika sehemu tofauti tofauti. Shy away from things you don't know. Huyu mtu ataongeza knowledge and ata embrace ile weaknesses yake. So you can see the benefit. Unaweza uka screenshot this picture so that you can soma hizo benefits hapo, and later on zitakusaidia in building something really important, especially when you grow na kufika mbali zaidi. So that is number one. Number one, ili tufikie our fullest potential, guys, we need to develop a growth mindset. Tunatakiwa tukue, to develop ile mindset kwamba we have to grow, we have to grow, we have to grow every single day. Number two, we need to combine reflection na action, guys.
Reflection na action. Namaanisha nini? Lazima action yako na reflection yako ziwe combined ili uweze kubuild ile momentum ya kazi. Ukisema kweli unasema kwamba mimi nataka nifike level fulani, mimi nataka nifanye kazi nifike huko, mimi nataka nipambane ni achieve hichi na hichi na hichi. Je, action zako zinafanya kile unachokisema? That is another thing. Ili tuweze ku live our fullest potential, let's ask ourselves, action zangu zinafanya kile ambacho ninakisema? So let's make sure we combine zile reflections zetu, the things we think about vinatusaidia kufanya kweli vile ambavyo tunavisema. Lakini ukiona unashindwa, tafuta accountability partner, tafuta a coach ambaye atakupush, atakwambia se bana, mbona umelega lega this week, mbona umefanya hichi, mbona umefanyaje? A pusher, somebody, a coach, somebody ambaye atakuwa anakuongoza kidogo kidogo, atakuwa anakupush kidogo kidogo ili uweze kufikia your fullest potential, ili uweze kuwa accountable na the things ambavyo unafanya. So those are very important, vitakusaidia kuweza kugrow na kufikia to the point ambayo kweli unahitaji. So that is number 2, combine reflection pamoja na action ya vitu ambavyo unataka kuvifanya, okay? Lakini number 3 anasema, I love this, focus on the big picture guys. Focus on the big picture. What are the primary questions that drive your life? Ask yourself, ni primary question gani ambazo zina drive your life yako? Unhappy with where you are? Jiulize hapo ulipo, are you happy? Are you happy with the work that you do? Are you happy with the result that you're getting? Are you happy na matokeo ambayo unayapata kila siku? Are you happy with the income ambayo unatengeneza? Are you happy with the person you're becoming? The quality of your life is determined by the quality of your questions. Jiulize haya maswali guys. Am I growing katika maisha yangu? Am I really growing? Au nipo tu kawaida, naendeshwa na matukio, naendeshwa na hichi na hichi? You cannot live your full potential kama you don't ask yourself these questions. Ask yourself kwamba where do I want to go? Make a habit to step back and recess maisha yangu. Okay, sawa, niko hapa. Hebu jiangalie, fumba macho. Kiongozi wangu mkubwa sana anaitwa Kushe Haule. Yeye alikuwa anatuambia kwamba a good painter, a good artist ni yule ambaye anachora picha yake, ana paint picha yake akiwa karibu, alafu baadaye anarudi nyuma anaiangalia, anarudi mita kadhaa nyuma anaangalia, anasema okay, hii picha imekaa vizuri, hii picha inaonekana vizuri. No, bado, bado, anarudi tena, ana repaint, anatengeneza upya. That is a good artist. Ask yourself, are you a good artist kwenye maisha yako? Are you really doing the right things? Are you really comfortable na maisha ambayo unaishi? If you're not comfortable, then focus on the bigger things, guys. Focus on that high salary that you want to get. Focus on that high income ambao unataka kuitengeneza. Kaa chini mwambie Mungu, this is where I want to go, and then work and pray. God will take you there. Those are the things you need to ask yourself. Number 4, time management, guys. Ask yourself, time management. Are you a time master or a time slave? Who is a time slave? A time slave ni yule ambaye anaendeshwa na muda. Yaani kila tukio yeye tayari unaingia late. Yeah, I say unakuja huku uko late, uko late. If not enough time is one of the biggest obstacle to reaching your full potential. Not enough time. Usipokuwa na muda wa kutosha ndo the biggest obstacle ambayo inakufanya sasa hivi usifikie your fullest potential. But guys, good news is time mastery can be learned. Okay? We can learn time mastery. This is good because time management is one of the most important elements ya self-management, guys. Self-management. Ukitaka kuwa na self-management, time management is very important. So tips za time management nimeziandika hapo. Make sure unazi screenshot, set a goal correctly, prioritize wisely, set a time limit, take breaks between tasks, organize yourself, remove non-essential task, plan ahead. Yani ilibidi uwe na ratiba yako ya wiki nzima before hii wiki ijaanza. Okay? So time management is very important na ni kitu cha muhimu sana kuhakikisha unaweza kugrow na kufika mbali zaidi. Sawa sawa. So vyote hivi ni vitu ambavyo we need to make sure we master katika biashara yetu. So ask yourself, am I a time master au am I a time slave? So hivi vyote ni vitu ambavyo vitakusaidia kuweza ku make sure unafikia your fullest potential. Kingine ni develop a goal. This is number 5. Ask yourself, develop a goal. Tengeneza lengo. This is very important. Hakuna mtu yote ambaye amefanikiwa in life na hana malengo ambayo anayafanyia kazi. Nobody. Nobody in life amefanikiwa na hana malengo ambayo hajayafanyia kazi. Everybody ambao tunamfahamu amefanikiwa in life ana malengo. Now wewe kuachieve your fullest potential, what you need is you need to make sure kwamba kweli you set na una develop haya malengo yako. Kwenye ile addition ya to do list yako, you must have to be list. To be list, you need to have a to be list. You need to have ile list ya kusema bana, you know what, I want to be this one, I want to be this way, I want to be this way, I want my life kuwa hivi, I want kuwa mtu wa namna hii. So set hayo malengo. Imagine you have already achieved your goals. In what way would you change? Would it change you? Assume umeachieve malengo yako yote. In what way itakubadilisha? Which of your strength would you have had to leverage to get there? Visualize yourself as this, you know, visualize yourself as this new improved version of yourself. This image guides your actions, lakini pia itakusaidia ku present, yani kuwa katika ile present moment. Okay? So let's make sure una malengo, kwa sababu mtu asipokuwa na malengo, mtu asipokuwa na ndoto, it's hard kwenda kuishi their full potential. Lakini kingine, big dreams, dream big and take actions every single step, and take actions in every single step. Itakusaidia kufika kule ambapo unapahitaji. Ask yourself, ukijiangalia kwenye kioo, who do you see yourself as? Wewe ukijiangalia kwenye kioo sasa hivi unajiona nani? Do you see yourself as somebody who is very successful? Do you see yourself as a failure? Do you see yourself as a middle, yani like mtu wa kawaida tu? You're not a mediocre. Do you see yourself as a professional? Do you see yourself as a manager? Do you see yourself as a successful person? Guys, when you look at yourself in the mirror, who do you see? And that is very important. It's not about watu wengine wanakuonaje, hapana, but it's about wewe unajionaje. Ndio maana it is very important to make sure you set a bigger goal every time. You set your dreams, dreams zako ziwe big ili uweze kujiona kwamba unafika kule, because it will challenge you kufikia the potential ambayo unahitaji. Imagine Roger Bannister asingewaza kwamba anaweza kakimbia that much. It means kwamba asingeweza kukimbia, but aliwaza akasema, you know what, it is possible to run a mile in less than 4 minutes. Ndio maana akapambana akafanya. And us, it is possible. If you believe, ukamshirikisha Mungu, I am telling you, lazima unaweza ukawa something, yani like you live to the fullest. Okay? Kuna jamaa mmoja anaitwa James Clear, aliandika kitabu ambacho kinaitwa Atomic Habit. Ali outline vitu vichache. Alisema outline the powerful 1% changes that accumulate over time. Angalia kila siku kuna ka improvement kwenye maisha yako. Kama ninafanya kazi leo, do I improve my work? Kama ninafanya business, je, nimekuwa improved na nilivyokuwa jana? Allowing you to fulfill your potential, ni wewe kuhakikisha kila siku una improve. Take an inventory of your micro habits. Je, tabia zangu ni sawa? Things you do each and every day for 30 days. Take 30 seconds and ask yourself kwamba am I growing? Which one supports your goals? Actions zipi zina support malengo yako? Which one are working against you? Vipi ambavyo ukivifanyia kazi kweli havikufikishi kule ambapo unapataka? All these things ni questions ambazo you need to ask yourself, kwa sababu zitakusaidia in hakikisha kabisa unafanyia kazi malengo yako. If you were to take a small step toward your big dream, what micro habit could you create? Ask yourself. Kama ungekuwa unataka kweli kufika kule unapopahitaji, ni kitu gani, tabia gani ambayo unahisi wewe ungeitengeneza? And then go do that, okay? Itakusaidia kufika katika your fullest potential. Lakini pia kingine, Do not reinvent the wheel. What do I mean nikisema do not reinvent the wheel? Namaanisha if somebody alishawahi kukifanya hicho kitu, then huna haja ya kuanza kucrack the code, kutengeneza njia yako mwenyewe. Hapana. Kama Roger Bannister aliweza kukimbia that, watu wengine wote hawakuhangaika kuwaza sijui eti wanafanyaje. Waliamua kukimbia tu kwa sababu si walijua huyu jamaa si ameweza, ni mimi kujipush. Okay? Kama kuna mtu ameshawahi kufika level ya manager, just know kwamba I can become a manager as well. Kama kuna mtu alishafika level ya sapphire manager, diamond manager, kama kuna mtu alishakuwa top sponsor, why not you? Kama kuna mtu ameshafika level ya manager in 2 months, 3 months, 4 months, it doesn't matter. If it has been done, I can also do it. So don't say it is impossible hata siku moja. Don't say kwamba sitaweza, mimi sitaweza, inabidi nitafute njia nyingine. No, do not reinvent the wheel. Do not reinvent the wheel. Pambana. Has someone already done what you want to do? If so, make it your business and learn their blueprint for success. Being willing to learn from mistakes za hawa watu wengine takes humility and an open mind, but the payoff can be yani exponential, guys. So let's make sure tunajifunza kutoka na makosa ya watu wengine and then tuna grow from there. So make sure you do not reinvent the wheel, and if somebody else did it, you can also do it. Number 8, practice discipline. Guys, kama ushawahi kuenda sehemu, kuna sehemu kwenye maji au labda yale mabomba ya kwetu kule, labda mabomba ya nje. Ukiangalia bomba la nje, chini kuna kuwaga na zege, alafu kuna lile bomba ambalo limesimama hivi. Sometimes kuna kuwaga na drop of water kidogo kidogo, maji yanadondokaga pale kidogo kidogo. Mimi nikikwambia uchukue kucha zako scratch ile zege kila siku, yani ukiscratch mara moja hivi hautaweza kukwangua pale, kupachimba pale. But guess what? A drop of water kila siku, just a drop of water inavyodondoka pale kidogo kidogo tu kila siku, kila siku, mwisho siku baada ya muda fulani utakuta kuna shimo limejichimba pale. That is called discipline. Discipline inamaanisha doing the activities, doing the right things, whether you like it or not. Nimechoka na usingizi kufanya MMS, lazima niamke nifanye MMS. Sasa hivi saa 11 jana sijui nini ucho, hapana, lazima niamke nifanye MMS. Lazima nihakikishe napiga my 5 calls. I'm so tired, I feel lazy. Lazima I make my calls every day. Lazima nifanye ile activity, ile to do list yangu lazima niifanye. Kuna dada mmoja anaitwa Angela Duckworth. Angela ana kitabu fulani kinaitwa Grit. In her research shows that persistence and discipline trump raw talent. Yani persistence na discipline, yani ina beat talent ya mtu. Kama kuna mtu unamjua yani anaongea sana, anaweza kuconnect na watu fast na nini na nini, yani huyu mtu anapiga, yani I say yuko talented. Guess what? You can only beat that person by discipline na persistence. Block off time in your calendar to work towards your goals. Taking time for reflection also allow you to strategize the best way forward. So let's make sure tunapambania yale malengo yetu, tunakuwa na discipline ya kufanyia kazi every single day, and then itatusaidia kufika kule ambapo tunapahitaji. Lakini pia most important, number 9, accept failure with self-compassion. Guys, accept failure. Nikisema accept failure, no matter how we try kuiframe hiyo, but failure sio rahisi, sio, it's not fun, guys. I understand. Mimi nishafeli so many things and I know those moments ambazo nimefeli, sijai kujisikia vizuri, but you know what, I've accepted. Ukiona nimefeli this, I'm not failing, hapo nimelearn. Sawa sawa. You did not fail, but you've learned. Sawa sawa. So make sure una accept failure. So kama mtu ambaye ana grow na unataka to live to your fullest potential, remember this person learns every day. Kila siku unakuwa unajifunza. Makosa yanatokea, sometimes unaanguka, but ukianguka make sure unakuwa na that a feeling ya kusema na accept my failure And then ukifanya hivyo itakusaidia kuwa na ile self compassions and mindfulness, self kindness, lakini pia na hiyo compassion and feeling about others and all that. So that is very important pia as you're growing kufikia lengo ambao unahitaji. The last thing, take time to recharge, guys. This is very important. As much as tunapenda kufanya kazi sana, let's make sure tuna take muda sometimes za kurecharge. Recharge our mind, recharge our spirits, toka nje sometimes, kakae in a place ambao uko mwenyewe, reflect, yani refresh, ongea na watu. A journey towards a full potential is a marathon, guys. It's a marathon. A journey towards a full potential, it's a marathon. Not a sprint. Sio tu ni ile sprint umekimbia kama ile ya Roger Bannister, hapana. It's a marathon. Ni miles nyingi za kukimbia kidogo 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 kidogo. It's something you'll be working towards your whole life, okay? So that means the finish line haitakuwa hapo something ambacho unakimbilia kesho, kesho kutwa. So speaking of extending your life expectancy, it means kwamba if living a life ambayo a long life, kama unataka kuishi maisha marefu, maisha, you have to take time and make sure kweli you really live healthy, you rest enough, usineglect kulala, all these things. Research zinaonyesha kwamba mtu ambaye analala vizuri, memory yake inaweza kufunction vizuri, ana learn vizuri, anakuwa reproductive health yake inakuwa vizuri, ana avoid zile cognitive declines with age and all that. If you want to scare yourself into sleeping more, then it is very important kuendelea kupambana na ku relax, take chance and sleep and rest, recharge sometimes. Sasa usiseme, "Ah, kiongozi aliniambia ni recharge, so nitakuwa na recharge every time." Hapana. So that is very important pia, okay? Now, those are the few things I wanted to share with you, and I believe nataka niwache na huu msemo hapa ambao unasema you have the potential to become anything you want, guys. When you think about it, you can become that person. When you want to become anything, you can think of whatever that you want to think about and you can become that what you want to become, okay? So guys, let's make sure kwanza tunahakikisha tuna discover our potential, I mean our purpose. Tutadiscover sisi ni wakina nani and then tufanyie kazi to live into our fullest potential. Kama una strength ya kipaji, kama una kipaji au kama una strength katika activity fulani, do whatever it takes ili uweze kugrow katika that activity, cause itakusaidia kuweza kufika to the levels ambazo unazihitaji. And then after that utaanza kuona una achieve malengo yako and living the life that you've always wanted to live. Remember, you're not an average person. Remember, you were born a winner, guys. You were born a winner. So ile video mwanzo, ile audio mwanzo ambayo tulikuwa tunaisikiliza, tumeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo, mtu anaweza akawa amekuja duniani kwa bahati mbaya, kwamba wazazi didn't plan yeye kuzaliwa, but guess what? Mungu alikuwa anakuleta, Mungu anakuleta duniani, hajakuleta kwa bahati mbaya. So there's a purpose for everybody hapa duniani. So don't just live maisha kawaida knowing kwamba I'm just living. Hapana, you can live that extraordinary life. Kwa nini wenzako waishi Masaki afu wewe uishi sijui sehemu gani? Kwa nini wenzako waendeshe haya magari haya alafu wewe upande daladala? Na usiongei vibaya, but I'm saying kwamba wote tuna uwezo wa kuishi haya maisha, ni kwamba tu hatujataka kujistretch kufikia to those levels. Any opportunity comes in your hand, grab it, ifanyie kazi. My brothers and sisters, we are lucky tuna opportunity like Forever Living Products. Forever it's an amazing opportunity. Imetusaidia sisi kuweza kuishi maisha yetu, lakini pia kudiscover our full potential. This is so important. With Forever tunapata knowledge, tunajifunza, tunakutana na watu ambao they are successful, so inatusaidia kudiscover our full potential. It is very, very important, okay? So quickly wakati tunamalizia, tupo katika wiki ya mwisho, so our weekly challenge itakuwa kwenda kufanya massive follow up. Tupo katika wiki ya mwisho ya kuweza kufanya our activities. So our weekly challenge ni kwenda kufanya massive follow up katika biashara. Wale ambao tayari tupo katika business ambao tunafanya follow up katika prospective customers wako, wapigie customers wako ambao wali promise watanunua end of month, wacheck prospects wako ambao walikuwa wana promise watajoin this month, call your downlines, talk to them, share with them, Connect na challenge zao, call your existing customers ambao bado tayari wanaendelea kutumia products. So let's make sure we follow up. Tuenda kumalizia na our 10 positive mind affirmation. Nadhani hizi tulishazifanyaga kipindi fulani nyuma, but I feel like it is important tuweze kuzirudia for today because zitatusaidia our mind ikawa very sharp as this week, okay? So let's do it. So kwa mtu ambaye ni mgeni amjui tunafanyaje our positive affirmation, so mimi nitazi display hapa, so nitaisema and wewe uko ulipo, you make sure you say it. Say it as you mean it. Say it as in kitu ambacho you believe kwamba kitaenda kukutokea, because that is the way una affirm kwenye you're telling your mind kwamba you're that kind of a person. Are we ready? Hope you are all ready. Let's go. Number 1. I have all that I need to make today a great day. I have all that I need to make today a great day. Number 2, I let go of any negativity feelings about myself or my life and accept all that is good. I let go of any negativity feelings about myself or my life and accept all that is good. Number 3, I acknowledge my own self-worth. My confidence is rising. I acknowledge my own self-worth. My confidence is rising. Number 4, I have the power to create all the success and prosperity I desire. I have the power to create all the success and prosperity I desire. Number 5, I am surrounded by supportive, positive people who believe I am successful. I am surrounded by supportive, positive people who believe I am successful. Number 6, I am valuable and I will make powerful contribution to the world today. I am valuable and I will make powerful contributions to the world today. Number 7, every challenge I face is an opportunity to grow and improve. Every challenge I face is an opportunity to grow and improve. Number 8, I wake up every morning ready for a new day of exciting possibilities. I wake up every morning ready for a new day of exciting possibilities. Number 9, today I abandon my old habits and take up new, more positive ones. Today, I abandon my old habits and take up new, more positive ones.
Number 9, I am a 5cc qualifier. Ongezea hapo this month. I'm a 5cc qualifier this month. I'm a winner. I am a diamond. I am victorious. I am unstoppable. And I am an eagle. So thank you so much, my brothers and sisters. Hongereni sana kwa kuattend this powerful session, and congratulations for everybody ambaye ameweza kujoin the session. Na I believe tutakuwa tumejifunza vitu vingi vingi sana. I wish you a productive and beautiful, beautiful week and wish you all the best. Push to the limit. Remember, tuko end month. Goals ambazo umeziset, you can definitely achieve. And don't forget, Jumamosi saa 4 kamili tutakuwepo pale Tamarind kama kawaida for our team sizo. So pambana, make sure unapambania malengo yako. Everything that you want to achieve, it is possible, and I pray for you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu awabariki wote and all the best guys. I love you so much. Bye bye.
Look who we are the dreamers. We make it happen, 'cause we believe it. Look who we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect, oh yeah. Here's to the ones that can't imagine. Respect, oh yeah. Gather round now, look at me. Respect and love the only way. If you wanna come, come with me. The door is open every day. This 1 + 2 rendezvous, all invited. This what we do, how we do. Look who we are the dreamers. We make it happen, 'cause we believe.